Siku hiyo hiyo.
2, 2,
Ni idadi ya miaka miwili ya mkataba ambayo taarifa za kikachero zinaripoti kwamba kiungo wa Yanga Feisal Salum Abdallah amesaini na klabu yake ya Yanga baada ya taarifa za kikachero kueleza kwamba sakata lao la mvutano wa mkataba limefikia mwisho. Na hii ni baada ya baadhi ya viongozi wa Yanga kuelezwa kusafiri mpaka kwenda visiwani Zanzibar kuzungumza na mchezaji huyo na hatimaye kufikia makubaliano. Inaelezwa Feisal amesaini kandarasi ya miaka miwili kuendelea kusalia Yanga na mkataba wenye thamani ya milioni 350 huku ikitazamiwa kulipwa shilingi milioni 15 kwa mwezi, tofauti na mkataba uliopita ambao alikuwa anapokea kiasi cha milioni 4. Feisal Salum alitangaza kusitisha mkataba wake na kuondoka Disemba 23 mwaka jana 2022, mpaka hivi sasa ni takriban zaidi ya miezi miwili akiwa nje ya klabu ya Yanga. Taarifa za kikachero zimeenda mbali zaidi na kuripoti kwamba game ya Yanga dhidi ya TP Mazembe ambayo inataraji kuchezwa Jumapili hii ikiwa ni mchezo wa pili hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika utapokimalizika, basi wiki inayofuata Feisal atarejea kambini na kuendelea na mazoezi na mwishowe kujiunga na klabu yake ya Jangwani.
1, 1.
Ni nafasi inayoshikilia timu ya Manchester City ambayo ipo kwenye jiji la Manchester nchini England kwenye msimamo wa ligi kuu nchini England EPL kwa kuwa na michezo 23 ikiwa na alama zake